Hawezi kupata mafanikio, iwe ni hapa duniani hata kesho akhera, yaumul qiyama, kama ataishi kinyume na kufuata utaratibu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwati fil iman, ndugu zangu katika imani, tukiwa katika mwezi wa Shawwal ni vyema tukaendeleza kumbukumbu ya kujitathmini kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hapa ni kama tutakuwa tunarudi nyuma kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tupate mwanzo mzuri wa kufanya tathmini juu ya mambo ambayo tuliyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, juu ya lengo kuu la kuletwa somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, lengo hilo tumelifikia au bado tupo pale pale? Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema katika hadithi al-Qudus kuhusiana na hiyo somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu amali ibn adam lahu, kila amali anayoifanya mwanadamu ni ya kwake, kila ibada anayoifanya mwanadamu ni ya kwake, illa saum, isipokuwa ibada ya saum. Ibada ya saum, Allah anasema ibada hiyo sio ya mwanadamu. Fa innahu li, kwa hakika ibada hiyo ni ya kwangu, anasema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada hiyo ni ya kwangu. Ukitoa ibada hiyo, ibada zote zilizobaki ni za mwanadamu yeye mwenyewe. Allah anasema fa innahu li, ibada hiyo ni ya kwangu, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye ambaye ninalipa malipo yanayotokana na ibada hiyo. Watukufu wa Islam, ni vyema tukasimama katika nukta hii kwanza, kwamba ibada zote unazozifanya wewe mwanadamu, Allah anasema hizo ni za kwako. Yaani kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hana usimamizi wa moja kwa moja katika ibada hizo. Kuna viumbe vingine ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitumia katika kusimamia ibada hizo, wakiwemo malaika watukufu wanasimamia ibada hizo. Ndio maana Allah akasema fa innahu li, hiyo ibada, hizo ibada ni za kwake, illa saum, isipokuwa ibada ya saum. Allah anasema fa innahu li, kwa hakika ibada hiyo ni ya kwangu mimi. Katika ibada hiyo Allah hahitaji kiumbe cha kumsaidia katika kusimamia ibada hiyo. Kwa lugha fupi ni kwamba Allah anasimamia mwenyewe ibada hiyo ya saumu. Hakuna malaika, hakuna viumbe vingine ambavyo vinapeleka ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazotokana na ibada hiyo. Ibada zingine malaika wapo wanasimamia na wanapeleka ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo ibada ya swala. Tumewahi kusikia kwamba kuna malaika huwa wanapeana zamu, wanapeana shift kwa ajili ya kuja kusimamia ibada za aina mbalimbali, ikiwemo ibada ya swala. Lakini katika ibada ya saum hakuna malaika wanaosimamia. Allah anasema ni ya kwake mwenyewe. Walillahi almathalul a'la, Allah ana mifano hapa duniani, na wanadamu kila wanalolifanya tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawatangulia. Kama utamsikia mheshimiwa fulani, labda rais au mfalme, wakati anateua Wale wasaidizi wake, wale mawaziri, na kuwakabidhi majukumu ya aina mbalimbali. Kisha anapofika katika wizara fulani akisema fa innahu li, hakika wizara hiyo ni ya kwangu mimi, niachieni mwenyewe, mimi ndiye ambaye nitasimamia wizara hiyo au jambo hilo, sihitaji mtu wa kunisaidia, mtu wa kuniletea taarifa. Kama atasema hivi, tayari akili zote za wale ambao anawaongoza watajua kwamba jambo hili ni jambo muhimu sana. Ndiyo maana mheshimiwa ameamua alisimamie mwenyewe, hahitaji mtu wa kumletea taarifa, wa kumletea ripoti. Hapa itakuwa inaashiria kwamba jambo hili ni muhimu sana. Kwa hiyo wanadamu wanapofanya hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawatangulia, alishasema katika ibada ya saum, fa innahu li, ibada hiyo ni ya kwangu, wa ana ajizi bi, na mimi ndiye ambaye ninalipa malipo ya ibada hiyo. Watukufu wa Islam, Allah hawezi kujihusisha na ibada unayoifanya wewe mwanadamu, hali ya kuwa ibada hiyo haimnufaishi chochote, haimzidishi chochote katika ufalme wake, na hata asiposimamia hakutampunguzia chochote katika ufalme wake, katika utukufu wake, isipokuwa ibada hiyo itakuwa ni ibada tukufu sana. Ibada hiyo itakuwa ina faida kubwa sana. Kama tunaambiwa ibada ya swala, mtu akiitekeleza inavyotakiwa, inavyoweza kukuepusha na maasi machafu, madhambi ya aina mbalimbali. Hii ibada ni kubwa sana ya kukusaidia wewe kukuepusha na dhambi. Lakini pamoja na ukubwa huu, utukufu huu wa ibada ya swala, bado Allah hajasema kwamba ibada ya swala ni ya kwangu mimi. Akaihusisha ibada ya saum na kwamba ibada hiyo ni ya kwake yeye, yeye ndiye ambaye anasimamia na yeye ndiyo mlipaji. Kwa hiyo kwa nukta hii ni vyema tukaangalia baadhi ya mambo muhimu ambayo yalipatikana katika ibada hii ya saum na ambayo inatakiwa tuyaishi baada ya ibada ya saum, ikiwa ni sehemu ya kufikia yale malengo makuu ya kuletwa ibada hii ya saumu ambayo ni la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Watukufu wa Islam, miongoni mwa hikma za kuletwa ibada hii ya saumu, na hikma hii ndio ambayo tunatakiwa tusikilize kwa makini, twende kuishi kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Ibada ya saumu, kutokana na utukufu huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuisimamia mwenyewe, imebeba mambo mengi sana ambayo yanakuja kukusaidia wewe Muislamu. Ukiyafanya yana faida kubwa sana kwako wewe Muislamu katika dunia hii, lakini na kesho akhera. Miongoni mwa hikma za kuleta ibada ya saumu, annahu jamaa anwaa sabri thalatha, ni kwamba ibada ya saumu imekusanya aina za subira, aina tatu za subira. Subira ina aina tatu. Kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunafundishwa kwamba subira aina tatu, na subira ni ibada kubwa sana katika dini ya Kiislamu, na ni ibada ambayo Waislamu wengi ibada hii wameikosa, hawana. Kwa kukosekana subira, hata imani zimekuwa ni dhaifu sana. Kwa kukosekana subira, Waislamu wameshindwa kusonga mbele. Tunapoingia katika ibada ya saumu, tunaambiwa kwamba aina zile tatu za subira zimo katika ibada ya saumu. Kaifa walimadha? Vipi ibada hizo, vipi aina hizo tatu za subira zimo katika ibada ya saumu? Na ni kwa nini basi aina hizi nazo zimekuja zikajiingiza katika ibada ya saumu? Kama ambavyo tunaambiwa kwamba ibada ya swala Ni ibada ambayo imekusanya aina tano za nguzo za Kiislamu. Uislamu una nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hizo tano za Kiislamu, iqamatu swala, kudumisha swala, yani kusimamisha swala. Lakini unaposwali unatekeleza nguzo tano zote za Kiislamu. Katika swala unafanya ibada ya hija, wa ila tusafiri al-Makka, hata kama hujasafiri kwenda Makka. Katika swala unafanya ibada ya somo, hata kama sio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika swala unafanya ibada ya zaka, hata kama hautoi zaka. Na zingine watukufu wa Islamu, ikiwemo ibada ya nguzo ya shahada mbili. Kwa hiyo somo imekusanya aina tatu za subira, na hii ndio sehemu ya hutuba yetu ya leo watukufu wa Islamu. As-sabru ala ta'ati llah. Aina ya kwanza, subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Subira katika kuyafanya maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumtii. Jambo hili la utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala linahitaji subira. Kama hauna subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utaishia njiani. Utamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda fulani, lakini pale ambapo subira itafika mwisho, utaachana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na hatimaye utaonekana katika maasi. Hapa subira imefika mwisho, yaani unamtii Allah subhanahu wa ta'ala wakati una subira kumtii Allah, lakini subira ikiisha unarudi katika maasi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ibada ya saumu, tumejifundisha aina hii ya subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna Muislamu ambaye alikuwa anafunga kisawasawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima alikuwa na subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Uliambiwa katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni haramu kula, ukatekeleza agizo hilo. Uliambiwa ni haramu kunywa, ukatekeleza agizo hilo. Uliambiwa ni haramu kusema uongo, ukatekeleza agizo hilo. Ukaambiwa ni haramu kusengenya, ukatekeleza agizo hilo. Ukaambiwa ni haramu kukutana na mke wako au mume wako mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa ni halali, ukatekeleza agizo hilo. Kilichokuwa kinakufanya utekeleze agizo hilo au maagizo hayo ni ile subira ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulifunga kisawasawa, lazima ulikuwa na subira hii ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao walishindwa kuwa na subira, aina hii ya subira, tulikuwa tunawaona katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakula, wanakunywa, wanafanya mambo mbalimbali ambayo yamekatazwa. Hii ikiashiria kwamba hawa hawakuwa na subira, hawakutaka kufanya mazoezi ya kuwa na subira katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale ambao walitekeleza maagizo yote ambayo yamekatazwa katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawa walikuwa wanafanya aina hii ya subira. Katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kunahitaji subira kubwa sana. Ndiyo maana Waislamu wanadamu wasiokuwa na aina hii ya subira tunawaona leo anafanya taa kidogo, lakini wakati huo huo yupo katika maasi. Anakuja msikitini yusalli khamsa salawat, anakuja msikitini anaswali swala tano, lakini akitoka nje huyo huyo unamsikia tuhuma za uchawi, tuhuma za uzinifu, tuhuma za kula dhulma, tuhuma za kula riba. Min aina kullu hadhihi, yote haya yanatoka wapi? Wakati wewe upo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, unamtii Allah, unaswali swala tano, ukitoka nje unakwenda kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Hii ni ishara kwamba aina hii ya subira hukuifanyia mazoezi ya sawasawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale ambao wamefanya Aina hii subira katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaona baada ya Ramadhan wanaendelea na utaratibu huu, wanafanya subira, wanakuwa na subira, uvumilivu, wanayaona maasi, lakini mioyo yao inawaambia tunatakiwa tufanye subira. Tumeshafanya mazoezi ya aina hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, inakuwaje tena tumefanya mazoezi mwezi mzima tukiwa na subira kweli kweli? Kila Muislamu anakuwa na subira, anaonekana mtu dhaifu, mnyonge kwa sababu ya njaa, mnyonge, kiu kikali, lakini hakuna kula, hakuna kula, hakuna kunywa, anafanya subira. Inakuwaje baada ya Ramadhani unashindwa kuendeleza subira hiyo? Watukufu wa Islam, hiyo ni aina ya kwanza ya subira katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya pili, asabru an ma'siyati llah, subira ya kuyaacha maasi, subira ya kutokumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina hii pia tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nani Muislamu ambaye alifunga kisawasawa, alipokatazwa kwamba usile, usinywe, usifanye yote ambayo ni haramu, aliyasogelea? Alikaa mbali sana. Unaingia ndani kwako unayakuta maji mazuri matamu, uko peke yako, lakini aina hii ya subira inakusukuma, inakwambia la taqtarib minhu, usiyasogelee maji hayo, Allah amekataza. Unaingia chumbani ukiwa wewe na mwenza wako, mume wako, mke wako, hali ya kuwa kabla ya hapo mlikuwa mnaweza kuingia ndani muda wowote na mkafanya mnavyotaka nyinyi, lakini mnapoingia mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja anamuona mwenzake kama vile ni adui ambaye anaweza akasababisha ibada yake isiwe sahihi. Hata ukimsogelea anakukimbia, ukimgusa anakwambia ittaqillah, muogope Allah, umefunga, usiharibu saumu yako. Na wewe unashtuka, unakimbia, unakaa mbali naye. Hapa tulikuwa tunajenga subira ya kutokumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumedumu na utaratibu huo mwezi mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefanya mazoezi hayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tuko nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, yale ambayo yalikatazwa mwezi wa Ramadhani yamekwisha? Bado yanaendelea bi anwa'i mukhtalifa, kwa aina tofauti. Maasi yamejaa katika maisha tunayoishi. Maasi yametuzunguka. Maasi yako aina mbalimbali. Maasi yanavutia. Je, aina ile ya subira uliyokuwa nayo kuto kuyasogelea maasi utaendelea nayo? Au subira yako imeishia pale katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Baada ya Ramadhani unaendelea? Ina maana kwamba wewe hukufanya mazoezi ya kweli kweli. Aliyefanya mazoezi ya sawa sawa lazima atayaepuka maasi, atayaogopa, kwa sababu tayari mazoezi yale yameshampa darsa, yameshamfunza kwamba maasi ili uyaepuke inatakiwa kuwa na subira. Bila subira ndio hapo tunawaona watu mbalimbali baada ya Ramadhani maajabu yanatokea. Waislamu walikuwa wengi wanafanya ibada, Waislamu walikuwa wengi wanashiriki mambo mbalimbali ya kheri. Baada ya Ramadhani wote wamepotea. Aina hii ya subira bado wanarudi katika maasi, hawajafunzwa vizuri hawa. Hawakuingia katika Ramadhani kwa nia ya kweli kweli, ndio maana baada ya Ramadhani wamerudi katika maasi. Hawana subira katika kuyaacha maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hizi ni aina mbili katika aina tatu za subira ambazo tumezifanyia mazoezi marefu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine tulikuwa tunajua au kutokujua, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyaendeleza haya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa afdal khalqillahi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ibadallah, النوع الثالث من أنواع الصبر الصبر على أقدار الله المؤلمة.
Aina ya tatu ambayo ni ya mwisho katika aina za subira ambazo tumezifanyia mazoezi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na ambazo tunatakiwa tuziishi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni sehemu ya lengo kuu la kuletwa ibada tukufu, ibada ya saumu. As-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima, subira juu ya qadar za Allah zenye kuumiza. Subira watukufu wa Islam juu ya maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi wanadamu, maamuzi ambayo yanaumiza. Allah subhanahu wa ta'ala ana maamuzi, akikuletea we mwanadamu maamuzi hayo yanaumiza, yanauma kikweli kweli, hata wengine huwatoa katika mstari wa imani na kuwapeleka kabisa katika njia iliyokuwa sio sahihi. Wengine wanapotea njia kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta qadar, anapoleta mitihani, anapoleta mabalaa, wanadamu wengi hupotea njia, wanaparaganyika, wanasahau kwamba aliyeleta haya ndiye ambaye aliyewaumba wao, na haya pia yameumbwa kama walivyoumbwa wao. Yakishawashukia wanadamu wanamsahau, wanaanza kupotea. Allah subhanahu wa ta'ala ana mitihani mbalimbali anayotuletea sisi wanadamu, lakini mtihani mkubwa, kwa sababu tuko katika mimbari al-imani, mimbari ya kiimani, ni ule mtihani ambao unaokufika wewe baada ya kujitangaza kwamba wewe ni mu'min na ukataka ujipambanue na watu wengine kwamba wewe ni mu'min wa kweli. Hapa Allah hawezi akakuacha, lazima atakushushia mtihani ili akujaribu, akupime kweli unachokisema, muonekano wako unamaanisha au ni maneno tu ya mdomoni. Wale ambao walisema rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao walisema sisi Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo, kwa maana kwanza wakajipambanua katika kuyatekeleza maagizo ya Allah, kisha wakawa na msimamo huo. Allah anashusha mitihani, na mitihani ni kipimo cha imani ya Muislamu. Kama Muislamu hujashushiwa mitihani inayohusiana na imani yako, hapa imani bado ni dhaifu sana, ipo chini sana. Kipimo cha imani kwa mujibu wa Qur'an ni mitihani. Uletewe mtihani, ufanye subira, Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia wewe umefaulu. Na haiwezekani mwanafunzi akawa fi raqmi al-awwal, akawa namba moja darasani au shuleni kabla ya mtihani. Haiwezekani, hakuna utaratibu huo duniani. Lazima mtihani, masahihisho, baada ya hapo anajulikana wa kwanza mpaka wa mwisho. Vile vile katika masuala ya kiimani lazima kwanza mitihani, halafu ndio wabainike wale waumini wa kweli na waumini wa uongo. Kwa hiyo kama hujashushiwa mtihani unaohusiana na imani yako, bado imani yako jitambue kwamba imani bado ipo dhaifu. Jaribu kuipandisha imani, uone Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokushushia mitihani. Kwa hiyo inapokuja mitihani, ndio tunazungumzia aina ya tatu ya subira, asabru ala aqdari llahi mu'lima, subira juu ya qadari ya Allah zenye kuumiza. Mitihani inakuja na inauma kweli kweli. Mitihani mingine inakulazimisha kwamba uwe tayari kutoa nafsi yako, uwe tayari kufa kwa ajili ya kutetea hilo jambo ambalo limekufika, na unapata aina mbalimbali za mateso. Mitihani mingine ni mitihani ya maradhi, inaumiza, inamaliza kipato, inaumiza nafsi, inapoteza muda. Haya yote ni maumivu. Unafanyaje wewe Muislamu katika hili? Unatakiwa uwe na subira, na mazoezi ya subira hii aina hii umeyafanya. Uliweza kukaa na njaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, njaa ikakudhoofisha, ikakufanya uwe dhaifu, mnyonge. Wengine somu Kweli kweli, koo linakauka, lakini maji unayaona, unakuwa na subira, unaumia kweli kweli. Tumefanya mazoezi haya ya maumivu haya. Kilichotufanya tuwe na subira ni kuamini kwamba ibada hii imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye ametulazimisha tufanye hivi. Kama angekuwa ni mwanadamu tusingefanya. Kwa hiyo tukafanya subira kwa kuamini kwamba jambo hili ni jambo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maagizo yake. Kwa hivyo baada ya Ramadhani unapokuja mtihani, unatakiwa urudi kule kwamba mtihani huu umetoka wapi? Hata kama amesababisha labda mwanadamu mwenzako, lakini yeye amesababisha tu. Nani aliyeumba mtihani huu? Nani aliyeamua kwamba mtihani huu ukufike wewe hata kama umepitia kwa binadamu? Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuwa na subira. Hata kama utafanya asbabu za kuondokana na mtihani ule. Kama ni maradhi unaweza kutafuta matibabu. Kama ni mitihani mingine aina mbalimbali utatafuta asbabu za kuondosha mitihani ile. Lakini wakati huo ukiwa na subira, ukiamini kwamba hii ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo alileta saum ikatulazimisha kukaa na njaa takriban saa 12 bila kula, njaa kali ya kiangazi. Kama ambavyo alileta mtihani ule wa saum tukaweza kuvumilia, basi na mitihani mingine hii baada ya Ramadhan tunatakiwa tuwe na subira. Tukiwa na aina hizi tatu, watukufu wa Islam, kwa ufupi, tutakuwa tumekusanya ibada kubwa sana, na ambayo ndio miongoni mwa malengo ya kuleta ibada ya saumu. Ndio maana ibada hii Allah anasema amefaradhisha kwetu sisi na wale ambao waliotutangulia kabla yetu. Nyumati zote zilizopita zilikuwa zina ibada ya saumu, ingawa inatofautiana tu aina za saumu. Kwa nini watu wote waliopita walikuwa wanafunga? Ni kwa sababu ya utukufu na hikma kubwa ambazo zinapatikana katika ibada hii ya saumu. Ndio maana Allah akasema fa innahu li, ibada hiyo ni ya kwangu mimi, wa ana ajzibi, na mimi ndiye ambaye ninalipa. Allah hahitaji kuletewa taarifa, hahitaji msimamizi wa kumsaidia katika ibada hii. Kwa yapo mengi ambayo ni sehemu ya hikma ya kufaradhisha ibada saumu, lakini kwa leo tutosheke na hayo matatu ambayo ni aina tatu za subira ambazo zimekusanywa katika ibada tukufu ya saumu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, qala Allah Ta'ala fi alquran alkarim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم وفقنا بالصيام وبلغنا فيه القيام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم عافنا واعف عنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.